Tutambue ili mtu abatizwe aamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kama wewe ulibatizwa na ukuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, unajua kuna wengine wanaaminishwa Yesu ndiye huyo huyo Mungu. Sasa Yesu ndiye huyo huyo Mungu, yaani yeye ndiye Baba huyo huyo, yeye ndiye Mwana huyo huyo, yeye ndiye Roho huyo huyo. Sasa kama yeye ndiye huyo huyo, na tunaambiwa Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye. Sasa Mungu ni muongo? Kwa nini asiseme alivyopenda ulimwengu alikuja mwenyewe? Lakini tunaambiwa aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye, na kupitia mwanaye huyo watu ndio wanaweza kumwamini na kupata uzima wa milele. Na lazima tuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu sio kumpunguzia heshima. Kwa watu wanadhani ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu sasa umemfanya Yesu awe ni wa kawaida sana. Hapana, hawi wa kawaida, na yeye analizika kuwa hapo. Kitabu cha Yohana 10 mstari wa 36. Analizika kuwa mwana wa Mungu kwa sababu ndiyo nafasi yake. Sasa watu wanampandisha wakizani ya kwamba anafurahi na kupandishwa.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa na akamtuma ulimwenguni,
ninyi mnamwambia unakufuru
ninyi mnamwambia unakufuru
kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Sasa Yesu anasema yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Sasa mimi ni nani nikatae kuamini Yesu ni mwana wa Mungu na niamini Mungu ni baba yake? Siwezi mimi kuamini Yesu ndiye huyo huyo Mungu na yeye ndiye huyo Baba na yeye ndiye huyo Roho. Hapana, lazima tuamini Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu ni baba yake. Na kwa kuamini hivyo mtu anapaswa abatizwe. Kitabu cha Yohana 20 mstari wa 30.
Yohana 20 aya ya 30 Inasema, basi
Inasemaje? Yohana Injili.
Kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake
Sikiliza, tunapewa habari kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake
zisizoandikwa katika kitabu hiki,
ambazo hazijaandikwa katika kitabu.
Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba,
Sikia vizuri, lakini hizi tunazosoma kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo zimeandikwa ili tuweze kuamini ya kwamba
Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Sasa wewe unaambiwa uamini ni Mungu Mwana, wengine wanaambiwa Yesu waamini ni Mungu Mwana, alafu yule ni Mungu Baba, na kuna mwingine wamejitengenezea wanasema uamini ni Mungu Roho, alafu ndiye useme huyo ndiye Mungu mmoja. Sasa hiyo imani unaitoa kwenye Biblia ya namna gani? Hakuna imani ya namna hiyo katika Biblia. Hiyo ni imani ya kujitungia katika kitabu cha Wakolosai 2 na ule mstari wa 23. Imani za namna hiyo za kujitungia watu wa Mungu, watu watakuja kupotea. Na usije kujitia moyo ya kwamba unajua mimi siamini hivyo, ni wachungaji tu ndio wanaosema, lakini upo katika mfumo huo unaweza ukapotea. Soma andiko.
Wakolosai 2:23 inasema, Mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima
Inasemaje? Hayo mambo ya kusema Mungu mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho yanaonekanaga kana kwamba yana hekima
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Hizo ni ibada mlizojitungia wenyewe. Hakuna Mungu mmoja wa namna hiyo. Unajua watu wanaweza wakasema hawa wanahubiriga tu Mungu. Sasa usipomfahamu Mungu, mtu wa Mungu, usipomfahamu Mungu utakuwa unaabudu nini? Kwa hiyo lazima kila mara tukukumbushe Mungu sio huyo wa utatu. Ujue Mungu ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alafu Yesu ni mwanaye, na kwa kuamini hivyo ndipo unabatizwa ubatizo wa kweli na unastahili kupata uzima wa milele. Unajua wengine wanasema unajua Mungu hachunguziki, Mungu huwezi kumuelewa. Sasa mimi siwezi kuabudu Mungu ambaye siwezi kumuelewa, kwa sababu huyo atakuwa ni Mungu wa kipagani. Huyo ni Mungu ambaye Paulo katika pitapita zake aliwahi kumuona. Hebu tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mungu huyo asiyejulikana, kitabu cha Matendo ya Mitume 17 anzia mstari wa 22. Huyo siye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anajulikana vile alivyojieleza. Sijui inaeleweka?
Yaani vile alivyojieleza yeye sio vile ambavyo wewe unataka umuelewe.
Ndiyo.
Unajua kuna wengine wanasema Mungu anakaa kwenye jua, mara Mungu anakaa kwenye migomba. Yaani Mungu unaweza ukatengeneza kitu chochote ukamwabudu Mungu anakuwa pale. Hakuna kitu kama hicho. Soma andiko.
Matendo 17 aya ya 22.
Inasemaje?
Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana.
Akasemaje? Enyi watu wa Athene, hata watu wa Nyakimwe, kwa jinsi ninavyowaona kwa mambo ya dini, aise, ni watu ambao ni wa kutafakari sana. Sema tu kwamba wameruhusu watu wawatafakarie, lakini wanaonekana ni watu wanaotafakari sana mambo ya dini.
Kwa sababu nilipokuwa nikipitapita huko na huko
Kwa sababu nilipokuwa nikipitapita huko na huko,
na kuyaona mambo ya ibada yenu,
Paulo anawaambia Wasene alipokuwa akipita huko na huko na kuangalia mambo ya ibada yao,
naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana, asiyejulikana.
maneno gani? Kwa Mungu asiyefanyaje? Sasa leo watu wengi kwenye madhehebu wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Yaani ukiuliza tu kidogo kwa mchungaji kwamba huyu Mungu iweje tuseme yeye ndiye Baba, Mwana na Roho? Sasa kama yeye ndiye Baba, Mwana na Roho, aliyekufa ni nani? Na Mungu hapatikani na mauti. Utasikia, unajua Mungu huwezi kumchunguza. Mungu ni mkubwa, haeleweki. Sasa huyo ambaye haeleweki huyo siye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anaeleweka kwa vile alivyojieleza. Kwa hiyo Paulo akawaambiaje? Teremka na andiko.
Anasema,
Anasemaje?
basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Kwa hiyo kumbe Paulo alikuwa anafanyaje?
Yeye anamjua.
Sasa leo wewe unaambiwa eti Mungu huwezi kumjua. Sasa Mungu huwezi kumjua ukae ukiabudu abudu. Mungu anajulikana vile alivyojifunua katika maandiko. Na sisi kwa watu, kwa kuwa ni watu wa Mungu, lazima tumwabudu kwa vile alivyojifunua. Sasa huyu Mungu tumejaribu kueleza jinsi alivyojifunua katika maandiko, yuko wazi, hakuna haja hata ya kusumbuka katika kitabu cha Efeso 4 na ule mstari wa 6. Lakini watu wamekubali kuendelea kuwa na Mungu wa uongo, Mungu wa kutengeneza. Huyo Mungu wa kutengeneza watu wa Mungu atakuja kutupoteza, kwa sababu si aliyeziumba mbingu na nchi. Soma andiko.
Efeso 4:6 inasema, Mungu mmoja,
Inasemaje? Mungu mmoja.
naye ni Baba wa wote.
Sasa leo watu wanaambiwa Mungu mmoja, naye ni Baba, Mwana na Roho. Hapana, kwa kweli lazima tukatae. Najua kuna watu wataona kama tunapiga kelele. Acha waone tunapiga kelele tu, kwa sababu tumesoma Isaya 58:1 nasemaje? Piga kelele usiache, paza sauti yako.
Kelele usiache kama tarumbeta.
Lazima tupaze watu wamjue Mungu wa pekee wa kweli na kumpelekea yeye ibada na mwana wake Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo kumbe katika ubatizo sharti tuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kwa kuamini hivyo lazima tujue yeye ana baba yake. Najua Wayahudi ndio walikuwa watambui kama Yesu ana baba. Katika kitabu cha Yohana 8:19 Wayahudi walikuwa hawamjui baba wa Yesu, na hata leo pia kuna watu hawamjui baba wa Yesu. Ndugu zetu Waislamu pia hawamtambui baba wa Yesu, ndio maana unaona wanamuita Isa bin Mariam. Sasa kuna mtu hapa anaitoka jina lake alafu kule mwisho wanaweka la mama yake.
Hapana.
Hapana, kuna mtu wa namna hiyo. Kama mimi niitwe Gaston niwekewe jina la mama yangu kule, hiyo ni kuto kumjua. Hata Wayahudi pia hawakuweza kumtambua. Soma andiko Yohana 8:19.
8:19 Injili ya Yohana inasema,
Anasemaje?
8:19 inasema, basi wakamwambia,
Basi Wayahudi wakamwambia,
yuko wapi baba yako?
yuko wapi baba yako?
Yesu akajibu, mimi hamnijui,
Akasemaje? Kwanza tu mimi mwenyewe hamnijui,
wala baba yangu hamumjui.
wala baba yangu hamumjui. Kwa hiyo Wayahudi ndi kama watu wa leo wanashindwa kumjua baba wa Yesu kwa sababu Yesu mwenyewe tu hawamjui. Wanakuambia huyo huyo ndiye Mungu, huyo huyo ndiye Baba, huyo huyo ndiye Roho. Sasa ukiwauliza baba yake ni nani, wanakuambia unajua Mungu ni mmoja, alikaa kamati pale akasema wewe uwe Baba, wewe uwe Mwana, wewe uwe Roho. Alafu sasa wakapanga mpango wa ukombozi. Hakuna kitu kama hicho. Hizo ni hadithi. Katika Biblia hakuna kitu cha namna hiyo. Lakini katika Biblia tunapata shauri ni baba na mwanae wanakaa wanapanga Jinsi ya mwana atakavyokuja kufa msalabani kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu, sio kamati ya namna ile kwamba ilikaa hivi na hivi. Wayahudi nao hawakumjua baba wa Yesu wala Yesu hawakumjua. Ndivyo ilivyo Wakristo wengi wa leo, hawamjui baba yake na Yesu wala Yesu mwenyewe hawamjui. Wayahudi walimjua Yesu kwa namna hii. Kitabu cha Mathayo 22 anzia mstari wa 40.
Mathayo 22 aya ya 40.
Mathayo 22 na ule mstari wa 40.
Inasema,
Inasemaje?
katika amri hizi mbili hutegemea Torati na manabii.
Endelea tu.
Na Mafarisayo walipokusanyika,
Mafarisayo walipokusanyika,
Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo?
aliwauliza akisemaje? Sasa Yesu anawauliza pia na watu wa leo kwamba mnaonaje kuhusu habari za huyu Yesu Kristo?
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani? Subiri kidogo, wengine watakwambia siye mwana, yeye ndiye Mungu yule yule. Unasemaje Yesu ni mwana? Lakini yeye anauliza mnaonaje kuhusu habari za Kristo? Ni mwana wa nani? Waislamu watakwambia ni mwana wa Mariamu. Wakristo watakwambia unajua yeye ndiye yule yule Baba. Lakini Yesu anauliza yeye ni mwana wa nani? Sikiliza Wayahudi na wao walijibuje?
Nasema, mwaonaje katika habari za Kristo, ni mwana wa nani?
Twende.
Wakamwambia, ni wa Daudi.
Wakasemaje? Sasa wao wanasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Daudi. Akawauliza,
Sasa Yesu akawauliza, kama mimi ni mwana wa Daudi,
imekuwaje basi Daudi katika roho
sasa imekuwaje basi kama mimi baba yangu ni Daudi, imekuwaje basi Daudi katika roho
kumwita Bwana akisema,
aniite Bwana akisemaje?
Bwana alimwambia Bwana wangu,
Bwana alimwambia Bwana wangu,
uketi mkono wangu wa kuume,
uketi mkono wangu wa kuume,
hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Sasa anawauliza, kama mnasema mimi ni mwana wa Daudi, iweje Daudi aliniita tena mimi Bwana? Wakashindwa kutambua ya kwamba Yesu anakuwa mwana wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Katika kitabu cha Warumi 1 anzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, ili ikae vizuri.
Tumalize kwanza hii. Anasema, Yesu akawauliza, Daudi akimwita Bwana, amekuwaje ni mwanawe?
Anasemaje? Kwamba Daudi akimuita ni Bwana, imekuwaje tena awe mwanawe? Sasa sikiliza, niwapatie siri hiyo watu waweze kutambua kwamba kwa nini Yesu anakuwa ni mwana wa Daudi. Hakukataa, ila anachokikataa katika roho, yeye anakuwa ni mwana wa nani? Nenda sasa katika kitabu cha Warumi 1 anzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Katika kitabu cha Warumi 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Anasema, Paulo mtumwa wa Yesu Kristo, aliyeitwa kuwa mtume, na kutengwa aihubiri injili ya Mungu,
Anasemaje? Paulo mtumwa wa Yesu Kristo aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuahidi Sikiliza hapo.
ambayo Mungu amekwisha kuahidi, kwa kinywa cha manabii wake. Kwa kinywa cha manabii wake, katika maandiko matakatifu.
Twende.
Yaani habari za mwanawe, habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Yaani maliza, Kwa hiyo kumbe Kristo kwa jinsi ya mwili ni mwana wa nani?
Wa Daudi.
Ni mwana wa Daudi. Lakini kwa jinsi ya roho Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Sasa wengi wanamfahamu Yesu kwa jinsi ya mwili, na Wakristo wengi ukiwauliza, ukiwaambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wanakuambia tu ni pale alipozaliwa na Mariamu yeye akawa mwana wa Mungu. Ni makosa. Yesu hawi mwana wa Mungu kuzaliwa na Mariamu. Yesu ni mwana wa Mungu kabla hata ulimwengu haujaumbwa, yuko na baba yake na yeye akiwa ni mwana. Si kwamba yeye amekuja kuwa mwana wa Mungu alipozaliwa. Ndio maana tunaambiwa Warumi kwamba habari za mwanae aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo yeye ni mwanae, ila akazaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya nini?
Ya mwili.
Ya mwili. Kwa hiyo yeye bado ni mwana wa Mungu, lakini pia ni mwana wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Maana ukisoma Mathayo 1:1 utakuta ukoo wa Yesu Kristo pale. Kwa sababu gani? Kwa jinsi ya mwili. Lakini kwa jinsi ya roho Yesu alikuwepo hata kabla ya malaika wajaumbwa.
Kitabu cha Yohana 17:5. Lazima watu waelewe. Usipoelewa hizi habari kuhusu habari za Kristo, mtu wa Mungu, utapotea. Utapotea ukiaminishwa kwamba yeye ndiye huyo huyo Mungu, utajikuta unaabudu kiumbe kingine pasipo kijua. Soma kama umefika.
Yohana 17:5 inasema, na sasa Baba,
Inasemaje? Sikiliza, Yesu anamuita Baba Mungu, anasema na sasa Baba,
unitukuze mimi pamoja nawe,
unitukuze mimi pamoja nawe
kwa utukufu ule niliokuwa nao
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Sasa ni nani ambaye haelewi andiko kama hilo? Yesu anajieleza mwenyewe wazi kabisa kwamba na sasa Baba unitukuze mimi kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hiyo kumbe kabla ya ulimwengu kuwako Yesu alikuwa pamoja na nani? Na Baba yake.
Na Baba yake.
Sasa wewe unaambiwa eti yeye ndiye yule Baba, yeye ndiye huyo Roho. Hapana, kitu kama hicho. Baba yake yupo, Yesu ni mwanaye, Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu ambaye Mungu alimpa mwanaye, mwanaye anatupatia sisi, sio Mungu mwingine tena. Wengine wametengeneza naye roho ya Mungu, wanafanya ni kamungu kengine ili viwepo vimungu vitatu. Sasa swali unajua watu wengine sijui tunatafakari kwa namna gani. Sasa mtu ukimuuliza kwamba unakubali Yesu ni mwana wa Mungu, ndio. Sasa Mungu ni baba wa Yesu, ndio. Sasa Roho Mtakatifu ni nani kwa Yesu? Ni kaka yake au ni baba yake mdogo? Jibu linakosa. Ndio maana inabidi wakatae Yesu siye mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu mwana. Maana ukikubali ni mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu atakuwa ndani yake. Si unaona jinsi ambavyo watu hata hivyo wanashindwa tu kutafakari kwamba hey, tunakubali Mungu ni baba wa Yesu, ndio. Yesu ni mwana wa Mungu, ndio. Na huyu Roho Mtakatifu ni Mungu, ndio. Sasa huyu Roho Mtakatifu na Yesu ni nani, wanaitanaje? Maana Yesu anamuita Mungu baba yake, na huyu Roho Mtakatifu atamuitaje? Baba mdogo au atamuita kaka? Sasa ili kuficha aibu hiyo, sasa inabidi ukatae Yesu si mwana wa Mungu, useme ni hivi, Yesu si mwana wa Mungu, Mungu ni mmoja tu, ana nafsi tatu. Naishia hapo. Ukiulizwa sana Mungu ni mmoja ana nafsi tatu, maana ukisema ni mwana wa Mungu atamuitaje Roho Mtakatifu? Lazima tutumie tafakari vizuri, tuwe tunatafakari, tusikubali tu kuambiwa ambiwa hivyo eti Mungu sijui ni mmoja na nafsi tatu. Ukiambiwa naomba andiko moja sasa katika Biblia Mungu ni mmoja na nafsi tatu, unaambiwa unajua Mungu achunguziki. Sasa kama achunguziki, wewe ulimuelewaje na nafsi tatu alafu mimi hutaki kuniambia ulisoma wapi? Lazima watu tuwe makini katika kufikiria, tusije tukakubali kuingizwa katika miungu mingine. Kwa hiyo turudi kwenye mada yetu sasa. Kwa hiyo ili mtu abatizwe sharti amini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Na tumeona Wayahudi wanaulizwa Yesu ni mwana wa nani? Wanasema ni mwana wa nani? Wa Daudi. Sasa Yesu alihamisha lile swali akawauliza wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 16 anzia mstari wa 13. Yesu alihamisha swali hilo akawauliza wanafunzi wake ambao sisi pia tunasema ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu.
Yesu.
Sasa sikiliza wanafunzi wa Yesu mitume, alafu usikilize na sisi wanafunzi wa Yesu wa leo kama tunaendana katika jibu. Soma, anasemaje?
Nasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema,
akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu mnawasikiaga wakinisema mimi kuwa ni nani?
Anasema wanasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Sasa wanafunzi wanaanza kusema, unajua wengine wanasemaga wewe ni Yohana Mbatizaji Bwana, wengine wanasemaga wewe ni Eliya, wengine wanasemaga wewe huenda ni Yeremia,
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
wengine wanasema wewe huwa ni mmojawapo wa manabii, lakini wengine huwa wanasema wewe ni mwana wa Daudi.
Akawaambia,
Sasa akawaambia,
nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
sasa na ninyi Wakristo wa Nyakimwe huwa mnaninena kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Sasa Simoni Petro anajibu kwa niaba yetu, maana tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii na Yesu Kristo ndiye kula pembeni. Kwa hiyo Petro anajibu kwa niaba ya Wakristo wote watakao kuja kuamini. Rudia andiko.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasemaje? Wewe ndiwe Kristo Mungu mwana.
Mwana wa Mungu
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye.
aliye hai.
Sasa Wakristo wa leo wakiulizwa wanaogopaga kusema hivyo. Utakuta wanang'ang'ana tu, ndiye Mungu, ndiye Mungu. Hakuna anayekataa Yesu kuwa ni Mungu, hata sisi tunakubali. Kwa sababu gani? Mwana wa ng'ombe ni ng'ombe, mwana wa mbuzi ni mbuzi, mwana wa kuku ni kuku. Mwana wa Mungu atakuwa nani sasa?
Mungu.
Si naye ni Mungu? Si kwamba ndio yeye yule Mungu. Hivi hata hivyo tu watu hawaelewi. Utasikia wale wanakataa Yesu sio Mungu. Sasa ulishasikia tunasema Yesu siye Mungu. Sisi tunakubali Yesu ni Mungu, lakini ni Mungu kwa namna gani? Ni Mungu katika asili, kwa sababu kazaliwa na Mungu, lakini katika nafsi yeye ni mwana wa Mungu, pale humuondoi. Alafu baada ya kusema Petro Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Yesu alisemaje?
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
yaani kusema Yesu ni mwana wa Mungu si ni kwa mapenzi yako wewe au mawazo yako, bali
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Kwa hiyo baba yake na Yesu alimfunulia Yohana kusema Petro kusema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Alafu Yesu anahitimisha na kusemaje pale?
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu talijenga kanisa langu.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu Kwa hiyo kanisa la Mungu.
No.
Kwa hiyo kanisa la Mungu limejengwa katika msingi wa kuamini Yesu Kristo ni mwana wa nani? Wa kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hapo ndipo msingi wa kanisa la Mungu ulipojengwa. Lakini watu leo wanaambiwa Yesu ni Mungu mwana. Mara wengine wanaambiwa Yesu ndiye huyo huyo Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Yesu ni mwana wa Mungu, lakini anakuwa Mungu kwa sababu ana asili ya baba yake. Na tuliweza kujifunza huko nyuma, sema watu tunasahau na wanaanza kusikiliza maneno ya watu. Yesu anakuwa Mungu kwa sababu amerithi jina. Amerithi jina ambalo ni tukufu kuliko la malaika, na tukaona jina hilo ni la Mungu, na yeye mwenyewe Yesu anasema amekuja kwa jina la baba yake. Hebu nisome hilo andiko kidogo alafu tuhame. Katika kitabu cha Yohana 5:43.
Anasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Anasemaje? Yesu anasema amekuja kwa jina la nani?
La Baba yake.
Sasa tukajiuliza baba yake na Yesu anaitwa nani?
Mungu.
Sasa Yesu amesema amekuja kwa jina la baba yake, kwa nini tutamuita nani?
Mungu.
Hau yeye ndiye Mungu sasa? Hapana, ni jina tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilitaka nikazie hapo kidogo ili watu waweze kuelewa imani ya Wakristo ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Na pale unapotakiwa kubatizwa lazima uamini Yesu ni mwana wa Mungu. Ukiamini Yesu ni kingine tofauti na mwana wa Mungu, ubatizo wako ni wa kuoga. Lazima ubatizwe tena. Lakini pia kuna watu wanajiuliza, sasa hawa tumewasikia wakisema kuna Mungu mmoja ni Baba wa Yesu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu wanasema ni Roho wa Baba na ni Roho wa Kristo. Hatusemi, maandiko yanasema. Sasa wao wanabatizaje? Hilo ni swali ambalo watu wanajiuliza. Sasa wao huwa wanabatizaje? Hebu nisomee kitabu cha Mathayo. Mathayo 28 anzia mstari wa 19. Tufafanue kidogo hapo kwa wakati huu uliobaki ili watu watambue sisi tunabatizaje.
Mathayo 28:19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Inasemaje? Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu, Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Safi sana.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Sasa watu wakisoma hapo wanaona hapo kuna utatu. Hapo hakuna utatu. Hapo hakuna utatu. Kama unaambiwaga eti hapo kuna utatu, hapo hakuna utatu. Andiko limesema hivi, mkawabatiza kwa jina la Baba, sio kwa jina la Mungu Baba, sio kwa jina la Mungu Mwana, sio kwa jina la Mungu Roho. Andiko limesema mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapo hakuna utatu. Kwa hiyo swali la kujiuliza, kwa jina la Baba, Baba ni nani?
Kwa jina la Mwana. Mwana ni nani? Na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nani? Haijasema kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wanaoamini utatu na wanaoamini uungu kuna vitu viwili tofauti. Nikieleze hapa. Kuamini utatu ni kuamini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, na huyo ndiye Mungu mmoja. Huo ni utatu. Lakini kuamini uungu ni kuamini kuna Mungu ni Baba, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na ni Roho wa Kristo. Hiyo ndiyo uungu na ndiyo Biblia inafundisha. Lakini utatu ni kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ndiye Mungu mmoja. Kwa hiyo wale wanaobatizwa katika utatu wanaaminishwa ya kwamba ukisema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wao wanaambiwa huyo ndiye Mungu mmoja. Ukisoma hata kwenye vyeti vya ubatizo vya Waadventista wa Sabato, kwenye kule nyuma kwenye kiapo, tena ni kiapo namba 1, unaambiwa unaamini ya kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho. Lakini andiko hilo halijamaanisha hivyo. Tunaposema kwa jina la Baba, Baba ni nani? Katika kitabu cha Ufunuo 1 na ule mstari wa 5 tuone Baba ni nani, maana andiko hilo liko wazi. Kwa jina la Baba, Baba ni nani? Kitabu cha Ufunuo 1 na ule mstari wa 5.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo,
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu,
shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa,
mzaliwa wa kwanza wa waliokufa,
na mkuu wa wafalme wa dunia.
na mkuu wa ufalme wa dunia.
Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu
Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani
Sikiliza vizuri, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu,
kwa Mungu, naye ni Baba yake, Baba yake
naye ni nani? Kwa hiyo tukisema kwa jina la Baba tunamaanisha Baba ndiye nani?
Mungu.
Haya, kwa jina la Mwana, kwa jina la Baba na la Mwana. Sasa Mwana ni nani? Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 1 na ule mstari wa 19. Tunaposema mwana tunakuwa tunamaanisha mwana ni nani?
Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu.
Ni hivyo. Kwa hiyo kwa jina la Baba, Baba ndiye Mungu. Mwana ni Kristo Yesu. Alafu na Roho Mtakatifu katika kitabu cha Warumi 8. Warumi
Warumi 8.
Na ule mstari wa 9.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote
Lakini mtu awaye yote
asipokuwa na Roho wa Kristo,
asipokuwa na Roho wa nani?
huyo si wake,
Kwa hiyo kumbe Roho wa Mungu ndiye Roho wa nani?
wa Kristo.
Kwa hiyo tunaposema kwamba kwa jina la Baba, Baba ndiye Mungu, na Mwana, Mwana ni Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu na ni Roho wa Kristo. Kwa sababu gani? Baba alimpatia mwanae roho yake au roho wake. Katika kitabu cha Yohana 5 na ule mstari wa 26.
Yohana 5:26
5:26 kitabu cha Yohana inasemaje?
inasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na nani?
vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Na tukajifunza uzima ambao Baba alimpa mwana kuwa nao nafsini mwake, huo uzima ni nini? Katika kitabu cha Yohana 6 na ule mstari wa 63, kwamba Baba alivyo na uzima ndani yake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima ndani yake. Sasa huo uzima ni nini?
Yohana 6:63 inasema, Roho ndiyo itiayo uzima.
Inasemaje? Kumbe roho ndiyo itiayo nini?
Uzima.
Roho ndiyo itiayo nini?
Uzima.
Kwa hiyo kumbe roho ambayo ni uzima ulio ndani ya Baba, Baba alimpatia nani?
Mwanae.
Mwanae. Na mwanae pia anatupatia sisi, tunakuwa na uzima wa kiroho. Kuna uzima wa kimwili ambao ukisoma kitabu cha Mwanzo 2 na ule mstari wa 7 tulipuliziwa. Ule ni uzima wa kimwili. Lakini kuna uzima wa kiroho ambao mtu ili awe nao sharti ampokee Roho Mtakatifu, sio Mungu Roho.
Kwa hiyo tunaposema tunabatiza kwa jina la Baba, tukimaanisha Baba ndiye Mungu wa pekee wa kweli, kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 17:3, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunaposema na la mwana, tunamaanisha ya kwamba mwana ni Yesu Kristo. Nisome na kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa 14. Najua kuna wakati mpaka unashindwa utumie lugha ya namna gani ili mtu anaposikiliza aweze kuelewa, lakini natambua ya kwamba Mungu kwa sababu ni mwaminifu anatamani watu wote waweze kufahamu ukweli, na tutambue ya kwamba hakuna ukweli unaoweza kuhubiriwa siku moja mtu akaweza kuupokea kama hajaandaa moyo wake kwa ajili ya kupokea. Lazima kutakuwa na mashaka na wasiwasi, lakini nipende kuwasihi wale wanaosikia sauti hii, hayo mashaka na wasiwasi ya kuletee toba ndani yako itakayokufanya ukubali ukweli na kumpokea Kristo ndani ya moyo wako. Soma andiko
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:14.
14 anasemaje?
Na sisi tumeona
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa
na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana
Baba amemtuma mwana
kuwa mwokozi wa ulimwengu.
kuwa mwokozi wa nani?
Wa ulimwengu.
Kwa hiyo tunaposoma Yohana 17:3, na uzima wa milele ndiyo huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe ni Baba alimtuma mwanaye kuwa mwokozi wa nini?
Wa ulimwengu.
Kwa hiyo kuna Mungu wa pekee wa kweli yupo, na Yesu Kristo ni mwanaye. Sio huyu Yesu ndiye huyo Mungu ndiye. Unajua kuna andiko ambalo watu wanalitumia, lakini muda wangu naona kama nimalizie tu mtu wa Mungu. Katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Isaya ni Isaya 9, si kama ni 9:6. Ni andiko ambalo watu wanalitumia na kusema, si unaona Yesu ndiye yeye Baba. Hilo andiko halijasema hivyo, ni kusoma tu kama tumevaa miwani. Katika kitabu cha Isaya, angalia Isaya 9:6. Umeliona?
Ndio.
Inasemaje?
Inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Sikiliza, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanaume,
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
naye ataitwa jina lake
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Sasa mtu akisoma andiko hilo anasema, si unaona Yesu ni Baba wa milele? Sasa umesahau ya kwamba tumepewa mtoto mwanaume, aliyetupa ni nani? Hapo kwanza unatakiwa ujiulize. Tumepewa mtoto mwanaume, aliyetupa huyo mtoto mwanaume ni nani? Jibu ni baba yake ambaye ni Mungu. Sasa ndio tunaambiwa naye ataitwa Baba wa milele. Kwa sababu gani? Adamu ndiye aliyekuwa baba yetu. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, malizie sasa, alafu kesho tena tutakapopata nafasi, Mungu akitujalia uzima, tunaweza tukaanzia hapo. Wakorinto wa kwanza 15. Wakorinto wa kwanza 15, tuanzie mstari ili ikae vizuri. Tuanzie mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa 45, alafu nitatoa maelezo.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza. Sasa Adamu ndiye aliyekuwa mtu wa ngapi?
wa kwanza
Na Adamu alipoanguka katika dhambi, sisi watoto wake wote tukahesabiwa kuwa tuna nini? Tuna dhambi.
dhambi,
Lakini tunaambiwa namna hii, endelea.
akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho
Tunaambiwa Adamu wa mwisho
ni roho yenye kuhuisha.
Sasa huyu Adamu wa mwisho ni nani? Ni roho yenye kuisha ambaye ni nani? Ni Kristo, ambaye pale Adamu aliposhindwa, Kristo alikuja afe msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi tunahesabika kuwa watoto. Hamjanielewa bado mpaka nikisoma andiko hili katika kitabu cha Waebrania sasa, ili nisiwaache watu na mashaka. Katika kitabu cha Waebrania hapa tunapewa habari katika kitabu cha Waebrania 2, utaanzia na mstari wa 13. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni baba yetu Na pale aliposhindwa na kuanguka dhambini, ilibidi Adamu wa mwisho ambaye ni Kristo azaliwe tena kwa mfano wa mwanadamu, achukue sehemu ambapo Adamu alishindwa. Na kwa namna hiyo Yesu anasema hivi kwenye kitabu cha Ibrania 2 na ule mstari wa 13 anasema,
na tena nitakuwa nimemtumainia yeye,
na tena nitakuwa nimemtumainia yeye, na tena tazama, mimi nipo hapa
na tena tazama, mimi nipo hapa, na watoto niliopewa na Mungu.
Kwa Yesu anasema yupo hapa na watoto waliopewa na nani?
Na Mungu.
Sasa sisi tutamwitaje Yesu?
Baba.
Haimaanishi eti yeye ndiye yule kule baba. Hapana, yeye anakuwa baba kwa sababu amechukua nafasi ambayo baba yetu Adamu alishindwa akaipoteza. Yesu akazaliwa kama mwanadamu mfano wa Adamu, achukue nafasi ile, na sisi pia tunakuwa watoto kwake. Ndio maana andiko linasema, tazama tumepewa mtoto mwanaume, aliyetupa ni nani? Tumeona ni Mungu alimtuma mwanaye, naye ataitwa Baba wa milele, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Hayo yote ni majina, anaitwa Kristo, lakini hayamfanyi atoke kuwa mwana wa Mungu na kuchukua sifa ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi tupo pamoja? Na imani Mungu anazidi kuwabariki.
Amina.
Kulingana na wakati wetu sasa, tumejifunza kuhusu habari ya ubatizo na tumeona ubatizo ni kuzamishwa ndani ya maji, na tumeona ubatizo ni kufa pamoja na Kristo, na tumeona ubatizo lazima uamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na lazima uamini Mungu ni baba yake, na Roho Mtakatifu sio Mungu mwingine, ni Roho wa Mungu na ni Roho wa Kristo. Kwa hiyo wale wote ambao wamesikia ujumbe huu, nipende kuzidi kumshukuru Mungu, maana ni makusudi yake sisi kuwa hapa ili watu wa Nyakimwe waweze kusikia ujumbe huo na kufanya matengenezo, warudi katika njia ya kweli, warudi katika ukweli na wabatizwe. Kupitia ubatizo huo Kristo akae ndani yao na wafanyike tena kuwa watoto wa Mungu. Basi tunapokwenda kuomba, ningeomba kwa heshima niwasimamishe watu wa Mungu. Tunapoelekea kuomba, basi tusimame tunapokwenda kuahirisha kipindi hiki na kwenda kipindi cha pili. Wale wote ambao wamesikia na kusema ya kwamba hakika nimekubali bila kuwa na shingo upande na kutambua kabisa moyoni, hakika nimekubali ya kwamba ujumbe ni kweli, kumbe nilikosea na kusema Yesu Kristo ni Mungu mwana, kumbe ni mwana wa Mungu, kumbe nilikosea kusema Yesu Kristo ndiye yule yule Mungu, kumbe yeye ni mwana wa Mungu. Tunaweza tukanyoosha mikono popote tulipo. Basi Mungu awabariki sana. Tunapokwenda kuomba, ningependa tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amen.